A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu mpenzi katika imani, nachukua fursa hii kukualika tena kuungana nasi katika somo letu hili, ikiwa ni somo la tarikh ama ukipenda liite somo la historia, ambalo kwalo tunajadili historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume, rehema na amani ziwe juu yake pamoja na ali zake. Kama ada, nimekuwa wako Suleiman Ali na tuko katika somo la 13. Katika somo letu la nambari 12 tuliweza kujadili baadhi ya vita ambavyo Bwana Mtume alipigana na tukaeleza ni kwa nini. Tumejadili vita vya Khandak na tukaeleza ni mbinu gani ambayo ilikuwa imetumika ili kuweza kuwazuia wale ambao walikuwa na nia ya kuwamaliza Waislamu na kuutokomeza Uislamu. Ni njia ipi ilitumika kuwazuia na Waislamu wakatoka kuwa wao ndio washindi. Naam, baada ya muda kupita, Waislamu walionekana kuwa ni wenye nguvu na idadi yao ilizidi kupanda, na hukuma au utawala wa Kiislamu ulionekana kana kwamba unakaribia kukamilika na kupata nguvu zaidi. Hapo ndipo tunapoingia katika bahthi muhimu pia ya siku ya leo ambayo tutajadili sulhu Hudaibia au mapatanisho baina ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, na Waislamu pamoja na Makureishi walipofanya maridhiano au suluhu, wakakubaliana baadhi ya vitu. Baada ya idadi ya Waislamu kuonekana ni idadi maradufu na imeongezeka kwa kasi, na ili kuwazuia Makureshi waweze kuja kuwavamia kwa mara nyingine, Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, aliweza kuwakusanya idadi ya baadhi ya Waislamu wapatao 1500 na wakaazimia kwenda kufanya ibada ya umra katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba iliyokuwa Madina. Hii ilikuwa ni kwa sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza ni kuonyesha kwamba idadi yetu si ndogo tena na hamna uwezo ya kutuangamiza kama mlivyokuwa mkitaka, kuonyesha kwamba idadi imekuja na kwamba sisi tuko tayari katika kukabiliana nanyi, na pia ilikuwa ni lengo la kutekeleza ibada. Lengo la pili ilikuwa ni kuwaonyesha Makureshi ya kwamba ibada hizi ambazo mmezirithi, manake Makureshi walikuwa na ibada ya umra na walikuwa na ibada za hija. Ilikuwa Bwana Mtume ananuia kuwaonyesha kwamba ibada hizi mlizokuwa nazo sio nyinyi ndio asili wa ibada hizi, bali ni ibada zilizorithiwa kutoka kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salam, na uasili wake ni uasili wa Kiislamu. Na pia ili iwe funzo kwa Makureishi ya kwamba dini hii mnayoiona ni mpya, kuna baadhi ya mambo inayoyahifadhi, na mambo haya si kuhifadhiwa tu, bali yanatekelezwa kwa uzuri zaidi. Hili lilikuwa ni lengo la pili. Na lengo la tatu ambalo alitaka kulithibitisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuonyesha ikiwa kweli Makureshi ni wasema kweli. Manake wao walikuwa wamesema sisi ndio ambao tunalinda Kaaba na tunawapokea watu wote ambao wamekuja kufanya ibada katika nyumba hii ambayo ni nyumba ya Allah. Basi Waislamu wakakusanyika na kuelekea katika nyumba ya Allah ili waonekane Makureshi kama kweli ni wakweli, basi watawakaribisha Waislamu, na ikiwa si wa kweli bali ni uongo wanasema, watu wataweza kubaini uongo wao. Basi Makureshi kwa kushtukia au kwa kupata habari wakapata kwamba waumini Waislamu wanakuja na Bwana Mtume na wamekuja ili kutekeleza ibada ya umra. Lakinahu wajada Quraishun taqif biwajhihi fi madakhiliha ay fi madakhili abwabi Makka, yani akawapata Makureshi wamezunguka milango yote ya kuingia Makka ili kuwazuia Waislamu, watamnaahu min dukhuli, wakawazuia Waislamu kuingia katika mji wa Makka.
Wa arsala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam mumathilaihi, akawatuma Mtume wa Mwenyezi Mungu wawakilishi wake, liyatafawadhu ma'ahum, ili waweze kufanya mazungumzo na Makureshi, wawaambie kwamba sisi hatujakuja kupigana, sisi azimio letu ni kufanya ibada na kufanya ibada katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu ambayo nyumba yenyewe asli ni baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Basi baada ya kuzungumza na Makureishi, wantahu al-amr bimuwafaqatihim ala tawqi'i muahada as-sulhu ma'a an-nabi. Basi Makureishi wakasema sisi hatutakubali mje mwaka huu, mtakuja mwaka ujao au miaka mingine, na itabidi tufanye sulhu baina yetu na Bwana Mtume. Mtume akasema pia hilo ndio jambo ambalo tunataka liwe baina yetu, ya kwamba tuishi sisi kwa amani. Utakuja kupata asli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tokea alipoingia hata katika mji wa Madina, aliwapata kuna watu wenye dini zao, dini mbalimbali, Mayahudi, lakini hakuwazuia kuabudu pamoja na mambo hayo yote. Aliketi nao kwa amani, wakaandikiana mikataba, wakakubaliana kwamba kila mtu ana uhuru wa kuabudu, na walikubaliana vitu vingi ili kuwezesha jamii kuishi kwa amani. Basi Makureshi walipokuja na pendekezo hili ya kwamba sisi tunataka tufanye suluhu baina yetu na baina yenu nyinyi Waislamu, Mtume akasema hamna tatizo, ikiwa kufanya suluhu na Makureshi ndiko kutatuletea sisi amani na watu wasiuawe na kumwaga damu, basi sisi hatuna matatizo yoyote. Basi wakaketi na wakasikizana na wakafanya suluhu. Walakinnahum ishtaratu alayhi insiraf an adai al-umrati fi tilka sana, lakini wakamwekea sharti ya kwamba ili kuwe na amani baina yetu na nyinyi, inawabidi nyinyi Waislamu msifanye ibada ya umra katika mwaka huu, lakini mrudi katika kufanya ili kutekeleza ibada hiyo katika mwaka utakaofuatia. Waqabila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadha ash-shart, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akakubali sharti hili ambalo lilikuwa limetolewa na Makureshi, bisababi baadhi al-umur, kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo inshallah tukikuja kupata wasaa tutakuja kueleza kwa mapana ama tutakuja kuyaona huko mbeleni. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu akarudi katika mwaka uliofuatia ambao ulikuwa ni mwaka wa 7 min alhijrati ila Makkah liadai a'mali al-umra, ili kutekeleza ibada ya umra. Wakana min albunudi al-ukhra limuahadati as-sulh hadhihi huwa tawaqufu al-qital baina kuffari Quraish wal muslimin, na ilikuwa ni baadhi ya vipengee katika ule mkataba ulioandikwa baina Waislamu na Makureshi ni kwamba wamesimamisha vita baina ya Makureshi na Waislamu, na makabila yoyote ambayo yalikuwa yameweka muamada au muahada na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia watakuwa ni wenye kuingia hapo na hawatodhuriwa na Makureshi, wala wale ambao walikuwa na Makureshi pia hawatodhuriwa na Waislamu. Hii ilikuwa ni miongoni mwa mambo waliokuwa wameandikiana baina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Makureishi limuddati 10 sanawat, kwa muda wa miaka 10, ya kwamba haya tulioandikiana, haya makubaliano yetu yatabakia kuwa hivi kwa muda wa miaka 10, maadamu hajaja mtu yoyote na kutaka kuvunja haya makubaliano ambayo tumekubaliana baina yetu. Basi wakakubaliana, yeyote atakayetaka kusilimu kutokana na kabila hili basi ana uhuru wa kuungana na yeyote atakayetaka pengine miongoni mwa Waislamu kurudi katika mila yake, wakawa wameachiwa uhuru ikiwa atakubali kurudi na kuungana na Makureshi. Lakini mambo yakawa ni sawa, na suluhu hii au makubaliano haya yakawa yamewawezesha watu wengi au makabila mengi kuingia katika dini ya Uislamu ambao walikuwa wanahofia Makureshi huenda watawavamia na kuwapiga ikiwa watasikia kwamba wao wameungana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kuwafanyia inhisar au kuwafanyia kuwapa sanctions katika mambo yao, kuwekea vikwazo.
Na basi makabila mengi wakapata istiraha, wakapata kufurahia, na kutokana na makubaliano hayo Uislamu ukazidi kunawiri na kuenea na watu wengi wakaingia katika Uislamu. Basi au ukombozi wa Maka au ufunguzi wa Maka ulikuja baada ya sulhu ya Hudaibia. Makubaliano haya yalikuwa ni kama kufungua mlango ambao ulipelekea Uislamu kupata ushindi baada ya ushindi, na kama tulivyoeleza ni kwamba makabila mengi yalipata sababu au yalipata uhuru ya kueleza kwamba wao wako pamoja na Mtume Muhammad na kukubali Uislamu. Baada intisari almuslimin fi ma'rakati al-Ahzab, baada ya ushindi ya Waislamu baada ya vita vya Ahzab au Khandak, badaat al-andhar tattajihu nahwa al-aqidati al-islamiyya bi'tibariha al-aqidatu al-afdal. Watu wengi walianza kuelekeza nadharia zao au maono yao wakiona kwamba dini iliyokuwa sawa au aqida iliyokuwa sawa ni itikadi ya Kiislamu, na hii ndio ilikuwa ni itikadi bora katika maeneo hayo. Lakini al-iqtidaru an-nisbi liquraishi fi jazirati al-arab kana yaqif hailan amama qabuli ad-da'wati al-islamiyya min qibali afradi al-qabail al-arabiyyati al-ukhra khawfan minha. Lakini kama tulivyoashiria ni kwamba Makureshi na nguvu zao na uwezo waliokuwa nao walikuwa ni kama kizuizi kwa makabila mengine na watu wengine waliokuwa wakitaka kujiunga na Uislamu, baada ya kuona kwamba itikadi ya Kiislamu ndio itikadi ya kweli. Lakini ulikuwa ukithubutu kusema kwamba wewe umeamua kuwa Muislamu, Makureshi wanakuvamia wewe na kabila lako na wanawapiga vita na kuwatishia na kuwawekea vikwazo na vitu hivyo. Kwa hivyo watu wengi wakawa ni wenye kuogopa kuingia katika Uislamu, pamoja na kuwa walikijua kwamba Uislamu ndo njia ya haki. Basi walamma tamma aqdu muahadatu sulh, lakini baada ya makubaliano ya sulh kama tulivyoashiria fi mantaqati al-Hudaybiyah iliyojulikana kama makubaliano ya Hudaybiyah, kana dhalika bimathabati al-i'tiraf ar-rasmi bid-din al-islami, ilikuwa ni kana kwamba dini ya Uislamu sasa hivi imekubalika rasmi, ya kwamba wewe una uhuru wa kuchagua ima uwe Muislamu au kama hutaki uwe dini yote nyingine, lakini uhuru ule ukakuwa umethibiti. Mimma hayya almajal almunasib liqabulihi, ambayo ilitengeza majal au iliweka uwanja, ulifungua uwanja mzuri na unaofaa wa watu kuweza kukubali Uislamu. Sasa baada ya nafasi hizi kuwa wazi na watu kuonekana kwamba wanaweza wakakubali Uislamu, ikawaje? Wanasema hatta badaat aljamaatu talwu aljamaa, ikawa watu hufatia kundi la watu likifata kundi lingine la watu, tadkhulu fi adadi almuslimin, wanaingia katika safu za Waislamu, katika idadi za Waislamu, wanaingia katika dini ya Waislamu na kuongezeka. Wartafaa adadu almuslimin, ikaongezeka maradufu idadi ya Waislamu katika kipindi hiki. Mimma shakala fi lhaqiqati fathan adhima, ambayo ilikuwa ikionyesha ushindi mkubwa sana wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, na ushindi huu ulikuwa ni mkubwa mno. Walamma tamdhi aktharu min sanatayn ala imdai muahadati sulh alhudaybiyya hatta intahakat Quraishu wahidatan min faqarati hadhihi almuahada. Lakini haikupita zaidi ya miaka miwili tokea Waislamu na Makureshi walipotia sahihi makubaliano haya. Makureshi walipofika wakaona kwamba sisi tunapata hasara kila siku, watu wengi wanazidi kuwa Waislamu, wakaona uvunjilie mbali mkataba ule. Kumbuka kwamba mkataba huu walikuwa wameandikiana kwamba utaendelea kwa miaka 10, lakini walipoona kwamba hasara zinazidi, watu wanazidi kuwa Waislamu na mkataba ule umewapa uhuru, wakaona hapawezekani tena, basi wakaamua kuvunja ule mkataba. Na walivunja vipi mkataba ule? Wa hiya alfaqratu Yani kipengele walichokivunja Makureishi, alqadiyatu biadami muhajamatu Quraishu lilkabaili almutahalifati maa rasulillah, ni kipengele ambacho kiliozuia Makureshi kuvamia makabila ambayo yalikuwa yamefanya urafiki na Mtume Muhammad, makabila ambayo yalikuwa yamekubaliana na Mtume Muhammad, makabila ambayo yalikuwa yamesilimu pamoja na Mtume Muhammad. Lakini Makureshi walipoona kwamba hasara zimezidi, wakafanyaje? Lakinaha khalafat dhalika wahajamat qabilatu Khazaatu wa qatalat adadan min rijaliha. Makureshi wakaona hapa haiwezekani tena, ikabidi wamevamia kabila la Khazaa na wakaua watu wengi au idadi kubwa ya wanaume katika kabila hili, kwa kuwa watu hawa walikuwa wamefanya urafiki na Mtume na wamekubali Uislamu. Na hii ikawa ni sababu au iliyoletea ile sababu ambayo ilikuwa ikitafutwa na Waislamu ya kufanya ufunguzi wa Makka, ya kupata ushindi wa Makka, kwa sababu Mtume baada ya hapo aliandaa jeshi kubwa katika mwaka wa 9 wa Hijria, na idadi ya wanajeshi utapata walikuwa wameongezeka maradufu, ambao wamefika wanajeshi 10,000 miongoni mwa wanajeshi walioelekea Makka. Ukiangalia ilikuwa ni muda wa miaka miwili tu baada ya yale makubaliano, watu wengi waliweza kuingia katika Uislamu. Ukiangalia Mtume alipokwenda katika umra miaka miwili iliyopita tu alikuwa na watu 1800, lakini sasa hivi amekusanya jeshi lake lina watu 10,000. Hii inamaanisha katika maeneo ya amani na kutumia akili, Uislamu ulikuwa unapata ushindi kabisa. Ndipo Makureshi walikuwa wakipenda kutumia vita na nguvu na fujo na udhia ili kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Uislamu. Basi Mtume akachukua wale wanajeshi 10,000 na wakaingia katika mji wa Makka na wakawapata wale Makureshi walikuwa hawajajipanga, hawajajitayarisha na mambo haya. Basi Mtume alipoingia wakawa wote ni wenye kuweka silaha chini, na Makka ikachukuliwa na ikawa ni ushindi mkubwa kwa Waislamu, pasi na kupiganwa, pasi na kumwaga damu. Wakawa ni wenye kuteka ngome hii ambayo ilikuwa ni ngome ya Makureshi, na ikabadilika kuwa sasa hivi ni ngome ya Waislamu. Walamma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makkata, alipoingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Makka, watafa haula baitillah, na akafanya tawafu akaizunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu, yani Al-Kaaba. Wa hattama al-asnam, akayavunja masanamu walmuntasharatu haula alkaabati, ambazo zilikuwa zimezunguka Kaaba. Masanamu hizi Bwana Mtume akawa ni mwenye kuyavunja. Haithu tawajjaha Rasulullah nam haula alkaabati biasahu wa huwa yuraddidu hadhihi alaya alsharifa, huku Bwana Mtume akawa ni mwenye kuyapiga na kuyavunja masanamu haya huku akirudia akisoma aya hii, jaa alhaqu wa zahaka albatil, imekuja haki na imetoweka batil. Innal batila, hakika bila shaka batili, kana zahuka, ni ya kutoweka kila siku, haipo tena na hakuna nafasi tena ya ubatili, kwa sababu haki ikitawala batili lazima iongoke. Basi katika dhurufu hii au katika mazingira haya, iliyobidi Makureshi waweze kukubali mwito wa Bwana Mtume na wakawa wao ni wenye kukubali Uislamu, na eneo hili la Makka likachukuliwa. Na baada ya hapo, kwa kuwa Makureshi wameshaondoka, ikabakia makabila yote ambayo yalikuwa yakiogopa shari ya Makureshi, sasa hivi wingi wanaingia katika Uislamu, kiasi kuwa tunaambiwa mwaka huu hata utlika ala al-ami tasi, mwaka wa 9 uliweza ukaitwa min alhijra, mwaka wa 9 baada ya hijra uliweza kuitwa amul wufud, yani mwaka wa wufud, ikimaanisha nini? Ai amun maji'u mumathili qabail li'lani islamihim, Yani wale viongozi wa makabila walikuja wakifanya ilani, yani wakitangaza Uislamu wao, kwa sababu wale waliokuwa kero na vizuizi baina ya watu na Uislamu wameshaanguka. Kwa hivyo makabila mengi wakija sasa kwa kuonyesha ushupavu na wamepata fursa, wakimwambia Bwana Mtume ya kwamba sisi tumekuja kukubai, sisi tulikuwa ni Waislamu na hawa walikuwa wakituzuia, lakini sasa hivi umefanya jambo la kheri na sote tuko pamoja nawe. Hii ndiyo Fathu Makka ambayo ilikuja ikawapa Waislamu nusura kubwa. Katika masomo ambayo yatafuatia tutaweza kujadili tukio la Hijjatul Wida, hija ya mwisho ya Bwana Mtume, na pia tutajadili tukio la Ghadir Khum. Kufikia hapa na kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 13. Sulhu, mapatanisho ya Hudaibia au Sulhu al-Hudaibia. Nukta ya kwanza, kuthibitisha kuwa Kaaba ni ya Waislamu. Nukta ya pili, kuthibitisha ukweli wa ahadi ya Waqureish kupokea watu wote wakija Kaaba kwa ajili ya ibada. Makubaliano ya Hudaibia. Moja, kusimamisha vita na kuvamia mali za watu. Pili, muda wa sulhu utakuwa kwa miaka 10. Tatu, amani katika kuchagua dini. Fathu Makka au ufunguzi wa Makka. Ushindi wa Fathu Makka umetokana na sulhu ya Hudaibia, kwani ilipea watu amani ya kuchagua dini kwa uhuru na amani. Kuvunja mkataba wa sulhu ya Hudaibia ndiyo ilikuwa sababu ya ushindi wa Fathu Makka, kwani mushrikin baada ya kuona watu kujiunga na dini ya Islam waliogopa na kuvunja ahadi. Katika Fathu Makka idadi ya Waislamu ilikuwa zaidi ya watu 10,000. Bwana Mtume alipoingia Makka alifanya tawaf, kisha akaingia ndani ya Kaaba akavunja sanamu.